Kwa kukosa maadili. Nyinyi mpo tayari? Tutazuia uchaguzi. Hawa watu wameona mbadala wake ni kumzuia Lissu na kumkamata na kumwekea kesi ya uhaini. Hiyo ndio uwezo wao wa kutafakari ulipoishia. Na sisi tunasema Lissu sio muhaini. Lissu anataka taifa hili lisiangamie. Lissu anataka utawala wa sheria na tutaenda kuupata. Asanteni sana, tuko pamoja. Peoples!
Hakika hili taifa litakombolewa na Chadema. Naomba nimlete kwenu mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa baraza la wazee, Mheshimiwa Susan Lyimo. Karibu sana uzungumze na wananchi wa Nyamagana kwa dakika 3 tafadhali.
Makamanda Peoples! No reforms! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa sana Katibu Mkuu, waheshimiwa sana wajumbe wa kamati kuu na meza kuu, waheshimiwa sana ndugu zangu wa Nyamagana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana ndugu zangu. Kama ambavyo mmeambiwa, naitwa Susan Lyimo, nimewahi kuwa mbunge, lakini tunakuja hapa kuhamasisha swala zima la no reform no election, kwa sababu ndugu zangu wote tunajua jinsi ambavyo mfumo wa uchaguzi umeharibiwa, lakini pamoja na kuharibiwa kwake, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaendelea kubariki mfumo huo. Ukisoma ibara ya 74 ya katiba kifungu kile cha 12 kinasema kwamba hakuna mahakama yoyote Tanzania itakayoweza kuwa na mamlaka ya kushitaki Tume Huru ya Uchaguzi wakati wakitekeleza jukumu lao. Kwa hivyo hata tume ya uchaguzi ikisema leo tutaenda kuhesabia kura kwenye nyumba ya mwenyekiti wa CCM, hatuwezi kwenda kushtaki. Hapo sawa si sawa? Kwa hivyo ndugu zangu, hatuwezi kupeleka watu wetu machinjioni wakachinjwe. Tumehudhuria chaguzi zaidi ya 6 katika vyama vingi vya upinzani Tanzania, lakini tumeona mwaka 2019 ndipo ambapo mwende zake alipohakikisha kwamba uchaguzi wote ameuiba na wote mliona kilichotokea. Lakini baada ya hapo mwaka 2024 tuliamini kwamba mama huyu ataleta mabadiliko kwa sababu alianza vizuri. Tukaamini atafanya mabadiliko kama alivyoahidi, wakaleta kitu kinaitwa maridhiano, Chadema ikashiriki, lakini mwisho wake kumbe walikuwa wanatupotezea muda, tukaondoka. Lakini wote mliona uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Chadema ilisimamisha wenye viti na wajumbe maeneo yote, lakini tulichokipata wagombea wetu walienguliwa. Si ndio jamani? Hapa Nyamagana hamkuenguliwa? Sasa tunasema hii 2025 kama 2024 wamefanya hivyo na hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika, maana yake 2025 wanaenda kutuengua kama walivyotuengua 2024. Na sisi Chadema tunasema hatutakubali, hatutashiriki uchaguzi, lakini pamoja na kutoshiriki tutahakikisha tunauzuia uchaguzi kwa njia yoyote ile mpaka wamefanya mabadiliko. Hapo sawa si sawa? Hapo sawa si sawa? Wangapi wanasema no reform no election ni sawa sawa? Sasa nimalizia kwa kusema ndugu zangu wa Mwanza, Mwanza ni jiji kubwa sana. Ukitoka Dar es Salaam kwa idadi ya watu tunakuja Mwanza, na vijana ndio wanaoleta mabadiliko. Na hapa nikiangalia sura za watu wengi ni vijana. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu vijana muhakikishe tunaposema no reform no election, muwe mstari wa mbele kutuunga mkono. Peoples! Asanteni sana kwa sababu sio, naona mkurugenzi yuko pembeni yangu. Asante sana.
Asante sana Mama Susan Lyimo. Vijana wa Ilemela na Nyamagana watahakikisha wanaenda kuzuia huu uchaguzi. Na sasa niomba nimlete mjumbe wa kamati kuu, mwenyekiti wa baraza la vijana taifa, Mheshimiwa Deogratias Mahinyila.